وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، اعلموا أن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن لله عبادا أسكنهم دار السلام، فأخمسوا البطون عن مطاعم الحرام، وأغمضوا الجحون عن مناظر الآثام، قيدوا الجوارح عن فضول الكلام، طلبوا حور الحسان من الحي الذي لا ينام.
Samau wasa'u ila darin laysa fiha ma yashinuha, darin la yafna minha ma yazinuha. Ndugu zangu katika Islam, ama unwani ya khutba yetu ya leo yasema tashwiqu nufusi ila ma a'addahu Allahu li ahli ta'at, kuzitia nyoyo shauku ili zifanye mema, kuzitia nyoyo shauku ili wafanye yale yatakayowapeleka kwa walioandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nitaigawanya khutba yangu katika vigawanyiko vitatu. Sehemu ya kwanza nataka nizungumzie ayatun wa tafsir, aya na tafasir. Bila shaka walioandaliwa wenye kufanya mema na Allah subhanahu wa ta'ala wameandaliwa si chengine illa innaha aljanna, nayo ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya kwanza nitazungumzia baadhi za ayat zinazoizungumzia aljanna na tafsiri yake. Sehemu ya pili nataka nizungumzie baadhi ya visa vya wale waliokuwa na shauku ya kuingia peponi na yale walioyapitia. Na sehemu ya tatu, aina nahnu min haula, sisi, mimi na wewe unayenitizama na unayenisikiza, tuko wapi na hawa? Al-ayat, aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, njoni na mimi katika suratul Ghashiya. Yaqulu jalla jalaluhu, wujuhun yawmaidhin na'imah lisa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah la tasma'u fiha laghiyah fiha 'aynun jariyah fiha sururun marfu'ah wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufah wa zarabiyu mabthutha. Wujuhun yawmaidhin na'ima, kuna nyuso siku hizo zitakuwa na furaha, ay fi ni'matin wa karama, zitakuwa na furaha kwa sababu ya kuwa katika neema na karama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lisa'yiha radiya, ay radiyat, hizi nyuso hizi nyoyo zitaridhia thawaba amali, thawabu za amali allati kanat tafalu fi hadhihi dunya, amali ambazo walikuwa wakizifanya hapa duniani. Fi jannatin aliya, watakuwa katika pepo iliyonyanyuliwa. La tasma'u fiha laghiya, ndani ya pepo hii hautasikia mambo ya kipuuzi. La yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Hawatasikia maneno ya kipuzi au maneno ya madhambi, ila yatasemwa ndani yake salam. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatasikia ndani yake maneno ya kipuzi au maneno ya Ndani ya pepo hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, hizi nyoyo hizi ambazo zimeipata, wanaenda kupata fiha ainun jariya, ndani ya pepo hii pana mito yanayotembea, pana mto wa maji masafi, pana mto ndani ya pepo ya Allah ya maziwa, pana mto ndani ya pepo ya Allah, mto wa pombe ambayo haifanyi vichwa vikauma wala haifanyi ukasikia kizunguzungu, nasikia kisunzi, hamna. Ndani ya pepo ya Allah pana mito ya asali, fiha ainun jariya, fiha sururun marfua, ndani yake pana makochi yaliyonyanyuliwa. Ibn Abbas asema makochi haya yametengenezwa na dhahabu, yametengenezwa na fedha na yamenyanyuliwa. Pale tu unapotaka kukaa yanashukishwa chini na unayakalia, ukimaliza tu yanainuliwa tena. Wa akwabu mawdua, pana vikombe tayari vimeshawekwa vinywaji ndani ya pepo ya Allah. Yule mtu ambaye atapata pepo ya chini kabisa, ndani ya Sahih Muslim kuna hadithi ambayo yasema Musa alayhi salam alimuuliza Allah, yule mtu ambaye atapata pepo ya chini kabisa, pepo yake itakuwaje ya Allah? Sikiza ewe mja wa Allah, pepo hii ya mtu wa dini kabisa, mtu wa chini kabisa, ataambiwa yako ni kama mfano wa kingdom ya mfalme yule aliyokuwa na kingdom kubwa zaidi, na mithili yake na mfano wake na mfano wake. Allah akifika katika sehemu ya tano akimwambia, wewe sehemu yako ni kama ukubwa wa kingdom iliyokuwa na mfalme mwenye kingdom kubwa zaidi. Man huwa ila Suleiman. Sasa kingdom nzima ya Nabii Allah Suleiman mara tano, na yeye asema radhitu rabbi. Allah amwambia basi na wewe ni kama hivyo na mara 10 yake. Huyu ni mtu wa chini kabisa, mwasemaje? Na yule ambaye atakuwa mtu wa a'la manzila, yule ambaye yupo katika pepo ya juu kabisa. Musa alayhi salam anamuuliza Allah, na yule ambaye atakuwa na pepo ya juu kabisa naye vipi? Allah asema huyo pepo yake nimeitengeneza mwenyewe. Fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ndani ya pepo ya huyo aliyokuwa katika manzila ya juu kabisa, macho hayajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, wala moyo haujawahi kufikiria. Allah asema katika Qur'an, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Nafsi haijui ni kitu gani ilofichiwa ili ije kumtuliza macho yake. Jazaan bima kanu ya'malun, hii ni jazaa ya yale walikuwa wakiyafanya duniani. Mwafanyaje katika dunia hii? Mimi na wewe twafanyaje? Je, twastahiki kuingia katika pepo ya Allah kwa kupitia amali tunazozifanya kila siku?
Hawa watakaoingizwa peponi hawa, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyoyo au kuna nyuso siku hiyo zitang'ara na watamtizama Allah. Wujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira, nyuso siku hiyo zitang'ara, dhahikatun mustabshira, watacheka huku wakiwa na bashasha na furaha. Nyuso gani? Nyuso ambazo mazalu fi naharihim siyama wa fi layalihim qiyama, katika mchana wao wanafunga, usiku wamesimama katika qiyamul layl, machozi yanawamwagika, wanamlilia Allah. Je, mimi na wewe tupo? Lisanu halihim, Allah anawazungumzia hawa katika Qur'an. Hawa wanasema inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, hakika sisi tuna hofu na Mola wetu siku ambayo nyuso zitakunjana kwa sababu ya uzito wa siku hiyo. Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wa surura, hao Allah atawaokoa na shari ya siku hiyo na atawaingiza katika furaha. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na atawapatia jaza kuingiza katika pepo na kuvaa mavazi ya hariri. Muttakiina fiha ala al-araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira, watakaa katika makochi, jua halitawapiga wakasikia joto na kuchomeka kwa sababu ya jua, wala zamharira, hawatapata baridi. Wadaniyatan alayhim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila, na kivuli cha peponi kitaletwa chini na matunda yataletwa karibu, watamani chochote kula. Wayutafu alayhim bianiyatin min fidda wa akwabin kanat qawarira, na ania, vyombo vya fidda vitaletwa kwao, vikombe vilivyokuwa clear, crystal clear. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, wataletewa maglasi hizi crystal clear na imetengenezwa kwa silver, haijapatikana duniani. Chombo kimetengenezwa na fidda and at the same time ipo crystal clear, haijapatikana. Wayusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila, Na watapawa kinywaji ambacho kina tangawizi ndani yake. Ainan fiha tusamma salsabila, ndani ya pepo ya Allah pana mto unaoitwa Salsabila. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, pana vijana hawa wenye watabaki katika ujana wao maisha, hawa ndio wanakuja kuwa servant wao. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, ukiwatizama vile wanavyong'ara, vile wanavyomeremeta, utadhani ni lulu. Wa idha raaita thamma raaita na'iman wa mulkan kabira, na ukitizama na ukatizama tena huoni isipokuwa mulkan kabira. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq, mavazi yao wamevaa mavazi ya hariri, rangi ya green. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia vinywaji siku hiyo, vinywaji ambao ni tahur, safi kabisa. Isma ya habibi, inna hadha kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura, hakika hii ndo jaza yenu. Wa kana sa'yukum mashkura, na kwa yale mlioyafanya duniani Allah anawashukuru. Idh sabartum ala taa, pale mulipokuwa na subra katika kumtii Allah. Idh sabartum anil ma'siyah, pale mulipokuwa na subra na mkakaa mbali na maasiya. Idh sabartum anil bala, pale mulipokuwa na subra katika misukosuko yote yaliyowajia. Watizame waliotutangulia, ahbabi al-aizza. Sehemu ya pili, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anapita kwa familia ya Yasir, babake Ammar radhiyallahu anhum ajma'in, anawatizama kwa sababu wamemkubali Allah, wanaadhibiwa. Sumayya ambaye ni mamake Ammar anaadhibiwa, anauawa kifo cha kinyama, anauawa mauaji ya kinyama. Yasir babake Ammar anauawa na ananyongwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, subra ewe familia ya Yasir, hakika ya sehemu yenu ni janna. Katika ghazwatu Badr, mamake Harith radhiyallahu anhu anakuja, ameuawa Haritha katika ghazwa hii. Anakuja mamake anamuuliza Rasulullah, aina Haritha? Harith yuko wapi? Afi nnari fa abki, je, yupo motoni ili nilie? Am fil jannati fa afrahu bima huwa fi, au yupo katika pepo ni furahi kwa kile alichokuwa ndani yake. Yahya al-Kanani asimulia moja katika ghazwa tuliokuwa ndani yake, nilichagulia mimi kuwa askari mwenzangu niliopawa nichunge naye aitwa Said. Mambo yake yanashangaza Said. Usiku wake anakesha akiwa katika kiyama na swali, mchana wake anafunga na yupo katika ghazwa anapambana na maadui. Hiyo siku tumekaa, nikamwambia ya Said, mbona usijione huruma? Wa inna linafsika alayka haq, nafsi yako pia ina haki. Alinipatia jawabu ilinifanya nikalia. Ananiambia ndiyo, lakin ana rajulun antadhiru almauta fi ayi lahdha, mimi ni mja, mimi ni mtu nasubiri na natarajia muda wowote mauti yanifikie mimi.
Yaliniliza maneno haya. Akakesha usiku huo katika sala. Asubuhi Yahya al-Kanani amwambia Said, basi pumzika japo kidogo, tupo katika vita na hatujui maadui watatuvamia wakati gani. Asema Said akaenda kulala. Mara ghafla anasikia sauti kutoka kwa khema alipokuwa Said. Nikizunguka katika khema ile sioni mtu, nikichungulia ndani namkuta Said ananyosha mkono wake, kisha anazungumza. Nikamsikia akisema fallaila idhan, akaregesha mkono wake bilutfin. Akashtuka, nikamkumbatia, nikamwambia nimesikia mambo ya maajabu na nimeona mambo ya maajabu kutoka kwako, nihadithie. Akanambia la, niache. Nikamkumbusha urafiki wetu. Mwisho akaniambia nitakuambia kitu, usihadithie kwa mtu mwingine yoyote, usihadithie kwa mtu mwingine yoyote. Akasema watu wawili wamenijia, sura zao sijawahi kuona, wanang'ara, wakanichukua wakaenda na mimi nikafika katika kasri. Nikiingia nikaingizwa katika chumba, nikaona kitanda, pana mwanamke anaing'ara amekaa pale. Huyu mwanamke anasema tumechoka kukusubiria ya Said. Akamuuliza aina ana, niko wapi? Akamwambia upo katika jannatul mawa. Waman anti, na wewe ni nani? Ambia ana zawjatuka alkhalida, mimi ni mke wako. Nikamnyoshia mkono nikimshika, akaniambia la, zimebaki siku tatu, baada ya siku tatu utafuturu na sisi. Akasema ana la uridu rujuu, sitaki kurejea duniani mimi. Akamwambia utarejea kwa siku tatu ya Said, siku ya tatu utafuturu na sisi. Ndo nikashtuka hapa. Asubuhi yake Said aingia vitani. Jioni wakirudi wale vijana waliokuwa naye asema tumeona mambo ya maajabu kwa huyu kijana, apambana kweli kweli, alikuwa haogopi kuwatauawa. Asema Yahya al-Kanani, lau mungelijua, lau ta'lamuna khabara la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, mungecheka kidogo na mngelia sana. Siku ya pili hivyo hivyo, ameenda vitani akiwa amefunga, akarudi akala kidogo, akasimama katika qiyamu layl. Siku ya tatu Yahya asema na mimi nikamfuata katika vita vile. Pale tu kidogo jua lizame, Saida na uwawa, ameenda kufuturu peponi. Hawa watu wa peponi, ikhwata alkiram, idha udkhila ahlu aljannati aljanna wa ahlu an-nari an-nara fayunadi almunadi ya ahla aljanna inna rabbakum yastazirukum. Watu wa peponi washaingizwa peponi, motoni washaingizwa motoni. Atanadi mwenye kunadi, enyi watu wa peponi, Allah yataka kuwazuru. Watatoka wataenda katika sehemu ambayo kwamba wamewekewa, wamekaa katika makochi ya dhahabu, fedha na nuru. Nuru ya Allah ikiwafikia, lau kama si Allah wangechomeka wote. Kisha Allah anawaambia ombeni nitawapatia, ombeni chochote. Wanamwambia Allah, ama bayyadta wujuhana, haukufanya nyuso zetu zikawa nyeupe zinang'ara, haukutuingiza katika pepo ya Allah, hujatuokoa na moto ukatuingiza peponi ya Allah, tuombe nini ya ziada? Wote kumpigia na muomba ya Allah turidhie. Allah anawaambia lau kama nisingewaridhia nyinyi msingeingia katika pepo yangu mimi. Kisha wote kwa mpijo wakaomba, ya Allah Tujalie tukuone. Allah ataitoa hijab iliyokuwa baina yake na watu wa peponi, watu watamuona Allah. Allahumma la tahrimna nadratan ila wajhika alkarim. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wadh-dhikri alhakim. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الكرام، أين نحن من هؤلاء؟ Sisi tuko wapi na hawa watu wa peponi? Sisi tuko wapi na hawa waja waliotoa nafsi zao, hawa waja waliokesha katika kiyama, hawa waja waliofanya amali? Mimi na wewe tupo? Je, kuitafuta Rolls Royce, Lamborghini, BMW, magorofa ya fahari, kutafuta mavazi ya fahari, chapati na maharagwe, biriani, pilao, hizi zitatufanya sisi tuje kukosa kumwona Allah? Ayuqal hadha? Ya kuingia katika akili ukose kumwona Allah aliyeniumba na alokuumba, sababu chapati na maharagwe, sababu biriani, sababu Rolls Royce, BMW, mambo ambayo ukifa unawaachia wenzio. Haya yanatufanya tunakosa kuingia katika pepo ya Allah. Kama kweli twaitaka pepo ya Allah, aina nahnu fi salati alfajr? Misikiti tulivyojaza saa hii wakati wa Jumaa, tunazijaza wakati wa salati alfajr. Misikiti tunavyozijaza saa hii salati al-isha, dhuhur, asr, maghrib, tuko hivi hivi. Kila mmoja anajifahamu. Lini mwisho umeswali tahajjud? Lini mwisho umefunga? Lini mwisho umeshika msahafu ukasoma ya Allah, naisoma kitabu yako, ili siku hiyo uniambie iqra kama kunta turattilu fi dunya, soma kama vile ulikuwa ukisoma. Hakika ya manzila yako ni katika aya ya mwisho utakaisoma. Lini mwisho tumefungwa misahafu au zinapiga na vumbi nyumbani? Lini mwisho macho yetu yamemwaga machozi ya Allah, tukiwa tunalia tukimwomba Allah? Lini liko mwisho? Aina nahnu min haula? Ondoka na ili swali habibi, nikifa sasa hivi, je, nitaingia peponi kwa amali nilizokuwa nazo? Je, Allah ataniingiza peponi? Thumma usikum wa nafsi bisalati wassalami ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardi anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Ali ibn Abi Talib, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in wa anna ma'ahum birahmatik ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al-mustad'afina fi Falastin. Allahumma la tahrimna nadratan ila wajhika al-karim. Allahumma la tahrimna nadratan ila wajhika al-karim. بحبك إيانا لا تعذبنا يا الله، بحبك إيانا لا تحرمنا نظرة إلى وجهك يا الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.